Mkola, mimi ni Abdalla. Oh, Abdalla usilie. Abdalla, freezer imekutoka. Abdalla ulikuwa umejitolea. No. Abdalla ameumia. Mashabiki mumeumiza Abdalla. Mashabiki mmefanya Abdalla arudi nyumbani. Mashabiki sasa nini mwanifanyia hivyo? Sasa mbona mwanifanyia hivyo? Abdalla akajitolea. Abdalla mgema. Abdalla mwafanya alie. Machozi yanitidilika tu. Abdalla mimi nimeuliza nini Abdalla? Mi naongea tu na kikosi yangu. Nipewe pale freezer, nipeleke mjini. Alafu nyinyi mwakuja kusema mi Abdalla mkola. Sasa tangu lini? Kiswahili, hata Kiswahili yenyewe yasema mi si mkola. Kiswahili yenyewe yaonyesha mi ni Abdalla kutoka Mombasani. Kiswahili yenyewe nimeongea hapo yaonyeshana huyo jamaa alikuwa anahitaji hiyo freezer. Sasa mi nimeumia, nimefanya nini patupu? Nimeambulia patupu. Mwanangu, sitaki kukaa nacheka mwanangu, mi nimeumizwa na mashabiki. Mashabiki mmenichomea beti. Tafadhali msichome beti. Hata Jarango anawaambia usichome beti. Kwa nini unachoma beti mwanangu? Sababu Dara hapa alikuwa amechaguliwa na viongozi. Tangu lini? Tangu lini wakachagua direct? Mimi ndiye tu nilikuwa kwanza kuchaguliwa sababu wameona huyu jamani kweli anataka hii freezer. Mi bora tu nimetumia maneno yangu matamu nikasema niko Mombasani, nyama yangu yaigiwa na inzi, na ndio maana customer wengi wakikuja wanaacha nyama yangu. Mwajua Mombasa hakuna joto. Bona si kusema niko Nairobi? Bona si kusema niko Kilifi? Bona si kusema niko Ukabani? Nikatumia jina Mombasani juu najua huko joto ya waka mwanangu. Mimi nilikuwa nimepiga calculation zangu nikaona Abdalla anaweza patiwa kwa sababu ya joto. Hiyo freezer sasa imenitoka. Yaani mimi napiga calculation zangu hivi ili nipewe freezer at least. Sasa hiyo zawadi imeniponyoka mwanangu. Mpaka sasa mimi nimeshindwa. Abdalla, Abdalla, Abdalla umejitolea Abdalla. Abdalla ukachukua video Abdalla. Abdalla ukatumia Churchill Abdalla. Abdalla kama wewe ungekuwa unaangalia Warrior Churchill, kama wewe ungekuwa unamfuatilia Jarango, kama ungekuwa unamfuatilia kama Terence, hungejua kuna freezer inapeanwa. Lakini mimi Abdalla huanga nawafuata sana. Hii najuaga kila notification kwa sababu najuaga wako na mambo mazuri. Mimi nikafuata pale, nikaenda kwa Warrior Churchill, nikaona amesema wanataka kupeana freezer. Mimi kama Abdalla nikatuma ka video. Alafu mashabiki wangu nyinyi mwenyewe mwasema mimi mwaniita mkola mwanangu. Mwaniita mkola. Sasa mnataka mimi Abdalla nianze kulia hapa. Mpaka hapo mwisho nilikuwa nimeweka ka jokes. Akasema ni Abdalla Kamau. Abdalla Kamau umeumizwa. Abdalla unajaribu kutumia tactics zako upenye kwenye mimi nilikuwa nimechaguliwa direct. Hakukuwa na vote, hakuna mtu alikuwa amevote. Hakuna mtu alikuwa amevote. Adjudicators wamenichagua direct. Lakini watu wakasema mimi mkola mwanangu. Mwaumiza matumbo ya Abdalla. Ha. Ha. Ha, Abdalla. Ha, Abdalla. Abdalla tulia, Abdalla tulia. Abdalla tulia. Sasa hiyo kwa sababu wao ndio wamenichagua mimi nitapeana. Mimi nitapatia huyo jamaa mwingine hapo wa miaka 23. Hiyo freezer yangu juu ni mimi nilikuwa nimepewa apewe yeye mwenyewe. Mimi nimesema apewe kwa sababu mimi nilikuwa nimechaguliwa. Hakuna kupigana, lakini juu mimi niko nimesema already mmetoa siri. Nilikuwa nimepaka calculation move venye nitajitoa kwa goli mpaka bibi yangu aende freezer. Wakanipigia singekosa maneno, mwanijua tu mimi Abdalla najua niko na maneno. Ningesema sasa hii niko nini? Nimeenda na huku boda, mimi ni askari. Nimeenda boda kuko na vita kiasi, tumetuma huko na serikali. Before waanze kufuatilia hiyo story ya nini, bibi yangu aende freezer pale. Alafu ni sasa niseme, Abdalla umeponya. Abdalla mwanangu.
Ningesema nimeenda na huku kwa kina Somali kupigana vita. Nikamwambia, mwanangu Chachi, wajua mimi ni askari, bado nikienda pale naenda kupiga shughuli zangu za kuuza nyama, lakini sasa hivi tumetoka. Lakini bibi yangu atakujia hiyo freezer mwanangu. Asanteni sana, nimeshukuru, nitakupea namba ya bibi yangu akujie freezer. Lakini watu wakaanza kusema, oh, kijana huyu mkola, ako Qatar. Niko Qatar gani? Mimi si yuko Qatar, hapa Mombasani ndugu yangu. Hata sijapiga introduction sababu nimekuja hapa juu ya kazi. Lakini nilikuwa nataka kuwaambia nyinyi umenichomea beti. Umenichomea mwanangu. Tuache hiyo story sasa. Wacha nicheke kidogo niseme hallelujah. Right. Basi mpenzi msikilizaji, mtazamaji mnozero, tunakuja kukuandalia picha yetu hapa ikiwa ni Enemy of the Progress. Right. Tunakuja kuchomoka pale tukipata jamana aliye standing hapa ni Abdara. Right. Jamana ambaye ametoka huko upande wa Limuru, amekuja kudanganya kikosi ya kwamba yeye ni jamaa mnozero sana, anajuanga ati kuuza nyama, anajiita Abdara akiwa Mombasani. Lakini huyu jamaa ni mkora, alikuwa amejaribu kuchanganya Kenya mzima eti yeye anaitwa Abdara ili apewe freezer. Lakini huyu jamaa anakuwaga na macomeback mwanangu, kwa sababu pale akituma hiyo video yake alikuwa amefanya calculation move venye hiyo freezer itamfikia, lakini haidhuru, naye Mungu ni nani amekafanya mambo yake. Lakini jamani mwenye jamaa hakunaga uchoyo, amesema hiyo freezer kwa sababu yeye ndiye alikuwa anapewa. Ipate huyo jamaa wa miaka 23 kwa sababu yeye alikuwa amechaguliwa direct, lakini akasema haidhuru. You don't reply to WhatsApp message or what's the criteria do you reply? Maureen Kegoro, I reply on Saturday. Are we together? Maureen Kegoro, I always reply my messages on Saturday. Hata kama nimesoma ugoje Saturday utakuwaga ukiriplyiwa. We always write your questions. And the reason why you feel bad when you see me not replying, it's because you always see me online. Let me tell you, my friend, that number I given to you is the number that I use to my customers that I serve here. I need to call customer, tell them this is me. I need you to send to you to your location so that I can deliver to you food. That's why you will always see me online and you think that I'm chatting with another people and I'm not chatting with you. Let me tell you, my friend, that is number that I'm using to serve, to chat with you, and that is the number that I'm using to serve my customers. So if you see me online, don't think that I am chatting with another people and I am not chatting with you. No, your business is on Saturday. Other business, daily business, weekly business is for customer that I serve for delivery. So if you see me online and I'm not replying to you, know that I am doing another business that is different with your business, and your business I deal with it on Saturday, and I sacrifice my day off not to go anywhere. Instead of going many, many, I reply to you. So don't feel bad when you see me I'm not replying, and I am not feeling bad, because I will always make you understand. And there is those people who say, oh, this guy, he don't reply to our messages. And maybe you come to my WhatsApp, I have maybe 126 messages, and your WhatsApp every day is hi, hi. Don't come to my inbox ati tuanze kukatiana. Hapana. Sasa unakuja kuniambia hi hi, mambo poa, long time, long time gani? Hata hatujuani, si tunajuana tu kwa WhatsApp. Kama ni kitu unakuja na statement yako, unakuja direct to the point. Ukikuja direct to the point, sisi tunakuja hivyo, kwa sababu hii kazi ya kuzile tukiambiana hi, hiyo ni ya ku waste time. Hii kazi ya kunitumia voice ni ya ku waste time. Mimi ukikuja message unitumie message yako baridi, nitakurudishia on Saturday. Ngoja utarudishiwa on Saturday. This guy always sacrifice his day off. I sacrifice myself to reply to you on Saturday, and I always repeat that I reply to you on Saturday. And now you getting jealous, and you feeling very bad because I'm not replying to you. I don't reply to you every time. I reply on Saturday because other time you see me online on my WhatsApp, I always chat with the customers. I need to talk to them. Said to me your location, I'm coming. Said because I am very busy. I told you I'm a very busy boy, and this very busy boy, he have to do his work because he is under It is under contract and I have to serve my contract because this is a volunteer job. And now today we have come here because of driver. And if you are, you know, and let me tell you the good news that we have today is we have first another second group of people will travel maybe on this Friday. The visa have come already, they are already out and their entry permit are already approved. And you saw me that I posted already earlier because me, I am working very hard. And you saying I'm not replying to you, your message. Maybe you saying hi, maybe you say how are you, maybe you saying good evening, and maybe I see this your message in the morning, so it will confuse me. Let me tell you my schedule. If I tell you my schedule, you will die hard and you will see this guy is a try. This guy you see here, he needs to talk with the agencies. This guy, he needs to do to survey here job like here and there. This guy you see here, he have a lot of cases with girls who are crying. This guy have men that who are crying also because there is those people. This guy here, he is need has having people here in already in Gulf that they need work. This guy have people from Dubai and Saudi Arabia who need to come here direct instead of going back to Kenya. This guy you see here, he need to deal with those people who are in Kenya who want to come direct to who need job. These people here, he need to see to go and confirm all these visas are out, are not out. This guy you see here, he has a lot of work to do because of all of us, not because of all of me. It's because of all of us, because one day maybe I will also need you when me I will retire, because I am retiring soon. No, my friend, I will retire soon. No. So those people who have already have those people who have already have the those people who have already the visas, congratulations, and God bless you, and God guide you, and God give you a very good journey. And when you come here, you hustle, you hustle, and you save your money, you save your money until you are blessed and you become a very rich boy or a very rich girl. Again, let me say this. If you still seeking for a job, now it is time to relax. Now we let us relax until February. Until February, now from there we can talk. Remember what I used to told you. Remember what I used to told you, hata kama ushaini chat, hata ukiangalia reply yenye nilikuwa nakupea. It will have a job either before January or before, nilikuwa nakwambia from December or January. Sasa hivi all officers zimechukuliwa, kuna watu wanakuja very soon. That is, na niliona nipopo, I am a guarantee sure kuna watu wanakuja. That is me, I know. Now give me a break until Feb. Lakini hizi job za free za wasichana, kama unaenda Saudi Arabia, hata wewe nigojee next year. Sasa hii tunaanza kuongea mambo ya next year. Lakini hii ya driver mwenye anataka kazi na ako Kenya, kama wewe ni driver na uko Kenya na unataka kazi huku Qatar na uko na driving license, kuna mshahara yako hapa imekugojea vizuri sana. Mshahara yako imekugojea vizuri sana. Kama wewe uko na light license, unakuwa ukilipwa 2,100 Qatar riyal. Unafanya kazi ya 10 hours na unakuwa na 2 days off per month. Other additional hours itakuwa ukipatiwa overtime. Are we together? Twende kwa driver number 2. Huyu driver number 2 ni bus. Kama uko na license ya basi utakuwa ukilipwa 2200 for 10 hours, 2 day off, na wewe utakuwa ukienda off mbili per month, na utakuwa na additional hours kama utataka, hiyo itakuwa ukilipwa overtime. Kaya, kuna full license, hiyo utakuwa ukilipwa 2850 for 10 hours, 2 days off monthly. Other additional hours will be counted as overtime, calculated according to Qatar law, age not more than 40. Kwa hivyo wewe kama niliwaambia, mimi hata nilikuwa nimewapea 46. Kama unajua uko na miaka 40 kuenda 41, you are out of order. Kama uko na 40 kwenda chini na uko na driving license ya Qatar, wewe uko hapa kwa kazi. Commission ni 140 na mnaweza ongea na agent ili msikizane. There is those people who come in to cry for me, oh Njau, we can manage even to have 50,000 and other money we can sell Said to when we start work. Kuna wengine wanasema, "Oh Njau, I can manage to get at least 90,000." Hiyo pesa ingine ikikuja, kwa sababu hii mshahara ya dereva ni mzuri, na mkumbuke niliwaambia bora mfike 90,000 at least tufike, nitakuwa tuandikiane agreement to freeze Njau. Oh, Mungu wangu, mimi si Mungu wako, Mungu ni wa mbinguni. Oh my God, why can't we now negotiate please at least? Nikawaambia, no, me I don't know what to do, but we will negotiate. Kwa hivyo kama uko na driving license ya Qatar, right license, ni utakuwa ukilipwa 2100, labda hiyo ni automatic. Kama uko na hii license ni hizi gari dogo. Kama uko na license ya kuendesha gari basi utakuwa ukilipwa 2200 na the same 10 hours, 2 days off. Hiyo ni guarantishwa, na ukiwa na overtime hiyo masaa hii extra utakuwa ukilipwa overtime. Kuna hii kama uko na full license, you can drive anything that you like. Hiyo ni 2850 for 10 hours, 2 days off monthly. Other additional hours will be counted as overtime, calculated according to Qatar age, not more than 40. Commission 140,000. That na hiyo visa ya hiyo kazi ya driver inatoka within one week na utakuwa umekuja Qatar, na hata ukitaka kuja before December iishe, bora uko na pesa, hiyo job iko. I'm very guarantee sure hiyo iko. So commission ya dereva mwenye ako na license nimesema ni 140, but you can go and talk with agent, muone venye mtasikizana, na hiyo ni sure bet. Na hao wengine watu wenye wako na visa wanakuja maybe Friday, this Friday, I'm not sure which day, I will confirm, lakini na ujue sisemi ati Friday ni kesho tu, so wanaweza kuja hiyo Christmas. So don't joke with Njau wa Qatar. Mimi I don't do a job ya kujaribu tu, hapana. Hata mimi ukienda kusema pale kwa kina Churchill na Jalango ati mimi ni mkora, ati si yuko Mombasa, mimi sitasema hivyo, hapana. Mimi nilikuwa tu na njara zangu, na kwa hivyo kama unataka hiyo job, oi, watu wanasema nilikuwa nimeroast. Hi Njau wa Gulf, how about girls? Tunaweza pata job hiko? Inform me and explain me to me please, please. Salome Waboi, Salome Waboi, let me answer you. Now today is time to answer question. Any question ask here, I will answer you. Wasichana, wasichana warembo kama nyinyi, munataka kazi nitawapatia. Kazi kuna yo, lakini si ya kutosha, kwa sababu hamutaki kulipa komishoni. Oh my baby, nikasema wasichana, ukitaka kukuja we kuja ya nyumba kwanza, alafu kuje ukipata pesa utalipa komishoni, upate job mzuri. Mambo vipi? Kama kawaida, huu ni Njau wa Qatar na sikuwa nimejifanya introduction, and as you always know, I have to do introduction and say hi guys, mambo vipi? Kama kawaida, huu ni Njau wa Qatar. Watu wanasema nilikuwa nimeroast, mimi bado niko. So the reason why I am here today is because there is those people wenye walikuwa wameenda pale, nilikuwa nimetumana kwa agent, na already kuna watu wametolewa visa na wanakuja maybe this week on Friday, na nilipost visa zenu zao mkaona hapo, kwa sababu hiyo na mpaka wametolewa mpaka entry permit, na wakikuja bado nitawaambia our people have come. Na kumbuke kuna wengine walikuja na nikawaambia wakilikiwa quarantine, kwa sababu walikuwa more than 60 wakafika. Kuna wengine bado, sasa hiyo group ingine itakuja. So kwa hivyo mimi nikikutuma pale, wewe kuwaga tu ukienda, bora tu ukue unajua Kenya unaenda kufanya, kwa sababu mimi sikujagi kubahatishi na mimi sikujagi kudanganya Wakenya, kwa sababu mimi ni Mkenya ambaye hakuwagi na ukorofi. Na mkumbuke mimi the reason why nakujaga sana sana hapa kwa sababu najua ile vitu watu wanaumizwa, Wakenya wanaumizwa na BBI, Wakenya wanaumizwa na BBI, alafu Wakenya wanaumizwa na BBI, alafu wanaumizwa tena na BBI, alafu wakiumizwa na BBI madaktari wanaenda wanakuwa na mashida, alafu tena madaktari wanakuwa na mashida, madaktari wanakuwa na mashida kwa sababu kuna BBI, alafu wanaumizwa. Mimi sitakai kukuwa na hiyo roho baya, na mimi sitakai kuwa ati kwa serikali. Kwa hivyo mimi sifanyage hivi ili nipewe kitu siku moja, hapana, na mimi siwezi taka. So the reason why mimi nikasema hivi, kwa sababu ni Mkenya, najua venye mashida iko huku Gulf yenye Si waga tunapitia. Mimi nikasema kwa sababu mtu before ukuje huku waga unapitia mashida mengi, unapitia mikono ya agent anakuibia, agent ambaye hakujali, agent mwenyewe ako na ukorofi na mtu mwenye hataki pesa na mtu mwenye anataka tu pesa ili yeye ajitajirishe, alafu wewe ukuje ushidage ukiumia. Kuna watu wengi huwaga wakipea agent wengine license, wakipea agent wao passport, passport inapotea hivyo. Passport unaikosa, mwenye ulipatia humpatagi. Na kwa sababu hawa watu walile tulikuja kuwajua ni makatel, hao ndio tunatakaga kumaliza sana sana. Na mimi nikasema hivi, kama wewe unajua uko na agent yako, na mimi sikuombi kazi kwa sababu mimi hata hutaililipa, bora tu wewe unafanyia Wakenya kazi nzuri. Kama unajua agent yako ni mzuri sana na unajiamini na hauna ukorofi na pesa, kuja kama agent mwingine, wewe niambie kazi yako unafanyanga hivi. And the reason why mimi nilikuwaga na watuma kwa Mary ni kitu alinifanyiaga, and maybe one day one time nitakuja kuambia the reason nilitabua Mary na nikamuaminia, na until today namuaminia kwa sababu already si mnaona kazi yake na agency yao. So nikikwambia uenda kwa Mary, tafadhali enda. Ukikuja kunisubua pale Facebook, si kunisubua, ukikuja kunitumia message ati pale WhatsApp ili nikujibu tena, sasa hiyo mnanifanyia kazi mara 15, kwa sababu already nime-explain YouTube, nime-explain Facebook, alafu unakuja bado unaniuliza ili nikujibu the same thing. So unaona mimi ni mimi ndiye mbaya, lakini mimi si mbaya. Although kila mtu anakuaga na kaubaya kake, lakini mimi siwezi kuwa mbaya. The reason why I'm listening too much kwa sababu wewe nime-explain, hutaki kuenda kusikiliza, alafu unakuja tena baadaye mnakuta watu wengi bado ili ni wajibu ile kitu nime-explain the same thing, alafu mnasema si reply. Kwa hivyo mimi nikikwambia enda, tafadhali enda pale kwa agency ya Jamana, enda tu huko. From there simama kivyako. Ile shida utakuwa nayo uniambie mimi nimeenda, usikuja kuniambia hi eti ngoje nikwambie poa. Hapana, kuja uniambie hi, my name is this and I go this and you tell me to go this and I did this, they tell me this and this is this. Mimi nitakureply hiyo. Lakini hii tutoa hi hi hi, hiyo unaona ni kama tunaanza kukatiana. Hi, mambo poa, long time, hi, ni aje uko hiyo hapana, hiyo time sikudaganyi. Aki hata kama nakupenda aje, hiyo time sitapata mimi. Remember I am under contract and I have to respect that. Mimi nataka kuchange hii company bila kurudi Kenya. Niko karibu kumaliza contract na niko Doha. Nitumie njia gani bila kusumbuana na hawa watu juu hawatakagi hivyo, wanatakaga warudishe mtu Kenya. Wewe uko kwa kampuni, Jerry Fro, uko kwa kampuni, unakuwaga na day off. The reason, wacha nikujibu kitu moja. Kama unataka kuchange kampuni, kitu ya kwanza usiende kuchange kitu na hata hujapata job. Enda vizuri, ile siku yako ya off jitolee wewe mwenyewe, usigojeje wa Qatar aanze kukutafutia job. Hapana, kwa sababu mimi nikikutafutia alafu niambie agent ako na connection atakukula pesa. Sitaki ukuliwe pesa. Wewe utachange bila kukuliwa pesa. Uko huku Qatar, uko na advantage. Enda tembea, andika CV kama 5, enda upeane kwa kampuni zote yenye unajua, enda upeane, enda upeane, enda upeane. Huwaga wanapateana huku, si kama Kenya unapatia ka reception kitu hakawezi peana. Huku ukipea reception lazima useme give to manager, lazima ifike. Peana, utapiga na uweke namba yako ya simu, utapigiwa simu. Ukipigiwa simu utapata job. From there utapewa offer letter. Enda kwa kampuni yao waambie mimi nimepata job and I need to change this. That is the protocol. I need to change this kwa sababu we didn't bring the law. It is their law and they have to obey. Sio sisi tulileta hiyo sheria huku, hapana, ni wao walituletea sheria. You can switch, you can move from this company to another without any quarrel. Unaenda unamwambia mimi nimepata job, lakini usiende kumwambia unataka kuacha job na bado hujapata, utaumia mtu wangu. Enda kwanza tafuta job, wapelekee offer letter, mwambie mimi nimepata job, na watakwambia resign. Usikubali kuresign. Ukiresign utajiumiza, kwa sababu watu wengi ile kitu mnakuaga nayo na hamjuagi. The moment umeandika barua ya kuresign, hata uende wapi, wewe utakuwa na shida. Kwa nini you resigned? You said unaenda kusumbua na kampuni hadi uliandika barua ya kuresign. Usikubali kuresign. From there utaenda kwa labor. Ukiandika hiyo wakatae, enda kwa Minister of Labor, huko utasaidiwa. From there simple. Hakuna mtu Akona haki ya kuambia tusiende. Alafu kuna siri nyingine alikuwa atakuaibia, lakini hiyo siri ninashindwa venye nitawaambia, kwa sababu mimi hata mimi ni muadhiriwa. Hiyo siri nitawaambia ile mambo yangu ikiwa sawa, kwa sababu watu wengi wanaenda kuacha kazi na hawajarenew ID. Kwa hivyo kama if you know you know, sitapitisha hapo. Jao, all Kenyan wanahamia Doha, tunakuchagua ukuwe orizo wetu huku Doha. Kuwa ready. Grace Bennett. It's okay Jao, me I'm serious, hata commission I'm okay, just explain this please. Salome Waboi, nime explain. Haya. Uko wapi Salome Waboi? Tuseme uko Salome Waboi. Unaona hiyo jina? Kuja kwa WhatsApp yangu niambie. Tuseme hauko karibu na Nairobi, si ndio? Tuseme uko mbali sana na Nairobi na unaogopa kukuja uchome nini fare yako. Wewe unaweza pata kazi yoyote. Kuja uniambie, si uko na pesa ya commission? Kuja uniambie, majina yangu naitwa Salome Waboi. Nimekuwa na live Facebook. Ninataka hiyo kazi, lakini niko mahali fulani. Nikiona ni mbali, nitakupatia namba agent, umpigie muongee na yeye. From there, sasa ni nyinyi na yeye. Haya, commission ya security ni gapi? Commission ya security kama ni msichana, kama ni mwanaume ni 130,000 from now, kwa sababu na saa hii mjue hatuna kazi. Saa hii nimewaambia tungoje mpaka next year from February. I hope hapa sasa utajibu swali langu. Magi Magra, unaona? Sasa wewe ni kusema unasema lakini hujauliza swali. Mimi nataka mtu anauliza swali. Sasa hivyo ndivyo mnanifanyia Facebook. Alafu mwingine ananitumia kale ka emoji ka mtu amechukua kimero. Ha! Ati sasa ameniita Jao. Hiyo inamaanisha ameniita Jao. Ati sasa si kwanza unisalimie. Jao, try also to other country. Siko ile other country that we cannot, we can this job in Saudi Arabia. And remember kuna shida. Driver how much? Driver kama uko na license, ya Qatar na uko Kenya, mshahara yako ni ukiwa na gari dogo 2100. Hiyo ni pesa ya kuanzia. Ukiwa na wewe kubali tu kukuja 2100, hiyo ni pesa mzuri ya kuanzia. Ukiwa na license ya basi ni 2200. Ukiwa na license inaweza kila kitu ni 2850. Wewe kuja tu na commission 140. Use money to get money. Na mimi usinipatie kitu, na agent hata usinipatie kitu. Mimi Mungu ndiye ananilipaga. Ananilipaga na nini? Mkisubscribe kwa YouTube yangu ya Njau wa Qatar. Ukienda pale kwa YouTube yangu subscribe, hivyo tu ndivyo unanilipa na Mungu atakubariki sana. Sasa BF Abdara kwa papa sawa mwanangu. Abdara kwa sawa. Abdara amechomewa bet pale kwa kina Churchill, watu wanasema mimi si yuko Mombasa. Mmefanya vibaya sana. Mimi nafanyia vitu nzuri, nyinyi mwenda pale mwasema Abdara hayuko Mombasa, Abdara ako Katari. Mimi nilikuwa nimechaguliwa mwanangu. Haya, ndio kufika Josephine Wanjiku, asanti jamaa wa 40 years and above anaweza pata hiyo job ya commission. Magi Margaretia, acha nikwambie. Nitakusomea sentence ya mwisho. Magi Margaretia, umeuliza swali kama mtu wa 40. Calculated according to Qatar, age not more than 40. Kwa hivyo kama uko 40 plus you are out of order. Watu wa Saudi nao, watu wa Saudi Arabia, nyinyi ninawapenda sana. Kazi Saudi Arabia kuna kampuni inafunguliwa. Na hiyo kampuni iko na maoda hivi. Watu wa madereva wanatakikana, na hiyo ni kazi ya kampuni, si eti ni ya nyumba, kazi ya kampuni, a very big company. Nyinyi niko na Wakenya wangu sana, na hiyo mtaenda free, na hiyo mnalipwa vizuri. Kuna madereva wanatakikana huko, wasichana, wanaume, kunatakikana watu wengi sana Saudi Arabia, and God above all, hiyo job itapatikana. Nimejibiwa swali ama bado? Yeni muhaki, sasa ni swali gani umeuliza? Okay, na baba si yako ya WhatsApp. Namba yako ya WhatsApp Salome Waboi +974 +974 7024 1955. Watu wanasema oh, Njau wa Qatar, why don't you pin your number? I am not jealous. +974, hiyo ni namba yangu ya Qatar. Wacha ni pin. Ni pin hapo. Wacha ni pin. That is my number. I always pin my number because I don't tell lies. I'm asking if a person will get a job like printing in a company, mwanaume na auniambie commission ni gapi? Vike Mark. Hizo ni job zenye mtu anakujaga huku unajitafutia, kwa sababu ni gumu sana upate job kama hiyo. Wewe kuja tu hata ukiwa cleaner, kama unajua uko na hiyo experience, utajikuta tu umehamishwa na umekuwa mahali pa kuprint. Alafu huku mambo ya kuprint kila mtu anajua. Si ndio? Huku kila mtu anajua kuprint mpaka chef. Ukitaka kujiprintia unaenda unajiprintia tu peke yako. Hata mimi sasa nikataka kuprint, huku hakunaga job kama hizo.
Hapana, sikudaganyi, kwa sababu ofisi kila kitu iko pale, kwa ofisi zote kila kitu, machini yote iko hapo. Wewe ndio tu kama ni manager, kama ni supervisor, kama ni nani, yeye ndiye anajiprintia. Kwanza akiwa hapa ana print ikiwa hapa kinatokea huko. Kwa hivyo hiyo job sitakuguarantee, lakini ukifika huku wewe niliwaambia bora ufike, kama unatumia akili unapata job zingine. Hiyo Saudi please jua nitafutie. Sawa Penina Memari, akia nani nitakwambia. Ninawaambiaga hapa tu. Jao, ni shida gani iko Saudia? Hakuna shida, wewe gojea tu Sofia Kamau. Hakuna shida yoyote, nyinyi gojeeni tu. Mimi niko na nyinyi. Mimi niko na nyinyi. Wakenya mtajua venye ninawapenda. Wewe si ni mzuri aki eti una subscribe tu. Akia nani, I tell you in the name of God, and I always use my Bible as my witness. I don't take any money from agent, and I don't take any money from anybody from Kenya who helped me. Mimi si kama wale, mimi sio kama wale ma MP wanaswear na sijui wanasweaga na Bible gani, kwa sababu all things that they swear they don't do. Si ni kweli? Everything MPs up manani mwenye anasweaga na Bible, sijuagi wanasweaga na Bible gani. Hiyo Bible yao hainaga maandiko, yangu iko na maandiko. I don't take anything from you, and I don't take anything from any agent. So the only thing you can pay me with ni kusubscribe kwa YouTube yangu. That is the truth I can tell you. And I say that in the name of God, in the Father and the Son and the Holy Spirit. Amen. So I don't tell to you lies. I cannot come here to tell you lies with the Bible and then I go kneel down to tell God, please, please God forgive me. You know, I came here to lie with your Bible. No, I don't do that. I always tell the truth. I am not like those MPs who go to swear and I don't know what they swear. I don't know what they swear, which oaths they take. They swear for nothing. You swear that you will work for Kenyans, but behind it you swear to go and live for Kenyans. Hiyo Saudia please. Sasa tuwe kujibu. Ni madereva pekee wanatakikana hii job ya Saudi. Hapana, si nimewaambia tulieni, tulieni. Huko mnaenda watu 500. Tulieni. Hiyo kampuni, tulieni. Mimi nimepewa tenda. Hiyo acha imalizike. Hiyo already niko sure bet nimesaini kila kitu. Tulieni nyinyi, niko na nyinyi. Waiter ni how much? Waiter for now, hiyo kazi ya waiter tumekuja kufuga mwaka saa hii. Mimi nimefuga mwaka yangu Wednesday. Mkumbuka niliwaambia tukuje hapa Wednesday. Mimi ninafuga mwaka. Waiter for now tusiongee mambo ya kazi, lakini waiter huaga analipwa Malis. I have not eaten anything. 1,000, 600, 500, 800, like this, like this. Saudi men's and free kukam job ya company. Yes, Penina Memari. Na job ya machine za barabara ziko available. Woi, hapana. Guy, Yesu, jao, rudia hiyo namba please, pole pole yaki. Salome, nimepin hiyo namba hapo chini, angalia hiyo namba nimeweka hapo, nimeipin. Dave Marsh, how is the process of acquiring Qatar driving license with Kenyan one in charges? Dave Marsh, okay. Tuseme wewe ni Mkenya, unaendeshaga gari, steering unapelekaga na mguu, mpaka unaendeshaga gari ukiwa umefuga macho. Wewe hata unaofatikigi ukiwa na Subaru, unaofatikigi mpaka trela, ukiwa na trela unaofatiki mpaka ndege. Wewe unaendesha gari kama nini? Wacha nikwambie ndugu yangu, ukikuja Qatar wewe ni mtoto sana. Kitu ya kwanza unapelekwa pale, unarudi shule, unaanza kusoma theory. Na kuna watu niliambia lazima ukuwe unajua kutumia kompyuta, wakanitusi. Unaendaga pale unasomeshwa theory like 3 weeks, unasoma theory, unasoma theory, unasoma theory kama katoto ka shule, unarudi shule kila siku unarudi, unaenda na kitabu, unasoma, unasoma, unawekwa kikompyuta pale peke yako, majina inajileta, inajileta, inajileta. Ikishajileta unaenda unafanya exam. Ukifanya exam mtu wangu pale unatumiaga kompyuta. Sisi tulikuwa tunatumia ile mouse. Ukidelay kuclick dakika huaga inajihesabu, huaga umepatiwa 20 minutes 20 question. The more dakika moja kama utakuwa umejibu, hiyo imepotelea hivyo. Wacha sasa nawapatia venye kuna kuaga exam. Hiyo nawapea leakage direct. Hiyo theory unafanya sign allowed signs, kila kitu, mambo ya traffic yote unasoma, unaenda kufanya pale na kompyuta, huku unafanya na kompyuta. Saa hizi ni kuclick, saa hizi ni touch screen kama hii yangu.
Kama hii yangu, sorry. Kama hii ni swali number 1, ha, oh teacher, oh teacher, you have everything. Kama hii ni swali number 1, una touch. Kama hii ni swali number 2, una touch, una touch. Unasema yes, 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 yes ama no, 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 no. No, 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 no. Ukishindwa kupata hizo, watu wangu, unarudigi shule wiki ngapi? 2, unafanya mtihani. Ukianguka tena na ujue unalipa 50 riyal, ukianguka unalipa 50. Ukianguka unalipa, ukianguka unalipa mpaka upite theory. Sasa ukimaliza theory, usidhani ati umepita, unachukuliwa tena, unapelekwa klasi ingine ya practical. Unashindaga ukipewa kagari, munaenda na mtu, munaenda na mtu karibu wiki zingine ngapi? 3. Munaendaga tu. Alafu unakuja unafanyishwa kitu inaitagwa. Sasa tuseme siku ya mtihani unafanyishagwa test 3. Test ya kwanza box parking. Kama hutajua kupaki gari kwa box, unakuwaga umewekewa nini post. Hiyo ukigusa tu ilie king'ora umeanguka. Kuna ingine unawekewa gari kwa kamlima, ikirudi nyuma ikanyaga hiyo line ilie, umeanguka. Unaenda tena na askari barabarani, ukishindwa askari kikwambia enda Yemen uende Yesara, cancel. Lazima upite. It is a process kupata driving ya Qatar. Na upata driving ya Qatar, hata unaweza enda desa gari ukiwa Dubai ama Saudi Arabia. So kwa hivyo kama hujui mambo hata kama usijue sana, wewe jua tu kutumia nini ka kompyuta kidogo, una touch screen, una touch screen, una touch screen ili ujibu maswali haraka, sababu 20 minutes ikiisha bora tu upite 18. Ukipita 18 questions theory umeenda enda pale kwa practical, ukipita unapata license. Kwa hivyo sidhani ati kupata license ni kitu ovyo ovyo. Si kama Kenya unaendaga na huko chini ya mdhurua unakuja na license, unaenda hivi unakuja na license, unaenda hivi unakuja na license. Hapana, huku is a process anything. Na huku kuna kuwaga na traffic violation ingine kali, si kama Kenya. Acha niwaambie, si kama Kenya ati kwetu Kenya ati unaweza enda na speed ya 20 ati mshinde mkisumbuana na askari. Huku hutaipatana na askari barabara wa barabara. Huku ni wewe, kamera zimewekwa kila mahali. Ukipita speed inakukapture, hiyo unakuliwa 500. Wengine ukiruka red light hiyo ni 6,000 ya huku. Ukienda wrong direction hiyo ni 1,000. Ukirong parking hiyo ni 300, na si ya Kenya, ni pesa ya huku. So imagine umeshikiwa red light ya 6,000 multiply by that, that is 180,000 ya Kenya. Imeenda hivyo. Na huku hakunaga bargaining na hakunaga shortcut, though ukilipa mapema unasalifa 3,500. Lakini hiyo ya kuenda wrong direction ya 1,000 kama sahi mimi niko nayo, mimi sahi ukiniona hivyo hata sijalipa, niko na violation ya 1,000. Hiyo hainaga kukatiwa, hiyo unalipa 1,000 ya Qatar direct, lazima ulipe. So kupata hii inakuwaga ni riski, lakini inakuwaga ni tamu ukipata tu license. Bora tu wewe unatumia MUK fee, lakini ukikuwa na MUK mafi utaumia. Question number 7. Kwani uliacha kufanya exercise? Mimi siwezi fanya exercise. Hapana. Job ya butchery ni how much? Job ya butchery tunauliza Abdalla. Abdalla sasa alikuwa ameshinda pale kwa Churchill na Jalango, nyinyi mwasema Jala, mwambia Nyarango ati mimi si Abdalla, ati niko Qatar. Ha. Aki please hiyo job ya Saudi tuambie mapema. God bless, amen. Acha nimalize contract hapa Saudi ni apply Qatar. Kuja. Hizo job za Saudi ni drivers tu ama mention zote ni mingi, nikikwambia kaa chini ya maji ujue kuna video ingine itakuja live. Hiyo siku itakuwa ni shangwe na nderemo. Mungu akubariki ndugu. Asante sana Penina Waamini. Amen. God bless you BF. Amen. Aki Mungu akubless bro. Amen. Niko Saudi nataka nikimaliza nitapata Qatar. Ehe. Kenyan hatuhami. Security ama kina ya madem iko Mukmafi, eh. Job za cleaner ziko na, ni how much? Are you an agent ama uko? Abdins M Abdi. Are you an agent ama uko? Hiyo ni swali ama sijaelewa. Hai Jao, cleaner wanalipa commission. Jao, rudia huyo ya vita nimekuta ukimaliza. Ya? Waiter. Utapata hii video kwa YouTube mtu wangu sijali. Umeruka swali langu. Saudi about 40 years wanaweza pata job. Helson Ntalian, nikujibu kitabu sana na nikakusomea mpaka maandiko nikakusomea maandiko matakatifu kutoka hapa, kutoka hii notification nikakwambia nitakusomea the last kelea.
Age not more than 40. Kwa hivyo kama uko more than 40, ukiwa na 41.0, wewe umeanguka mtihani, hujapita, umefail. Thank you for answering that question ya Saudi, but umeshindwa kunitaja jina. Mutabaruka Mtash. Hey! Mutabaruka Saudi about 40, wewe nimekujibu. Sioni maswali, maswali, maswali. Jamaa, hiyo tumejibu. Acha nirudi nyuma. Ukweli bro, mimi nataka kuchange hii company, wewe nimekujibu. Jau Oro Kenyan wanahamia Doha. Kujeni, kujeni kwanza, we need more people. We need like 100,000 Kenyans here. We are only 30,000. We need like 70,000 more. Vitukue 100,000 Qatar. 100,000 Kenyans Qatar ya. Nimezoea pesa na sina. By the way, wacha niwaambie kitu moja. Mimi sina pesa ya sikukuu. Aki sina. Wewe uko nayo? Uko na pesa ya sikukuu? Aki mimi sijui nitakula nini sikukuu. Si wadaganyi. Niko na 3 riyal. Only 3 riyal. Sina pesa, sina. Only 3 riyal. Hii 3 riyal sijui hata itanunua nini. Unajua watu wanadhani na wadanganya. Si ndio hii wallet? Niko na 3 riyal. 5 riyal nililipa deni. Nilikuwa na deni ya Kabakala, nilikuwa nimekula madizi. Niko na 1 riyal, 2 riyal, 3 riyal. Hii ni night ya Kenya. Ki thousand, ki thousand, kidhao, kidhao, ki thousand, ki thousand. Watu wanauliza maswali. The charges on acquiring the Qatar driving license on when learning, are you paid? Dave Marsh, ukikuja kwa kampuni unalipiwa. Ukimaliza contract ya miaka 2 hutalipa license, lakini kama hutamaliza utalipa mpaka ID. Alafu naweza pata kazi ya accountant. Yes, Fidem accountant anaweza pata. Unaweza pata. Unaweza pata ya accountant.
Very well paid.
Na hiyo si atalipa commission kama yote. Unadhani pesa ya accountant?
Depend na agency utalipa.
Mimi unajua niliambia hawa watu aje. Niliambia watu tuachane na hizi mambo ya cleaner, tuachane na hizi mambo ya nini, ya house girl. Nikawaambia huku si lazima ukuwe ati umesoma. And you know we have tuko na watu pale wanaenda chini ya maji wanakutengenezea ki CV. Si ndio? Lakini hiyo ni corruption na za kuleta hapa.
Corruption, lakini hiyo ni Kenya.
Lakini hiyo si ni Kenya, si huku. Mimi bora ufike. Kama unajua kuongea karusugu, ukuje upate ka job kazuri. Hii mambo ya ila wacha kadama watoke mahali kwingine, si Kenya. Kwanza wakikuja huku wasichana siku hizi wanajua kuongea mpaka hawashirabu. Ati mtu anakuita kadama. Sitaki hiyo mambo ya kadama. Nataka tuomoke. Mamake Jeremy anasema niko na 3 riyal, niko mbele. Siko mbele, niko nyuma kabisa. Niko Qatar na niko na 3 riyal. Very bad. Wacha utapeli wewe, wezi nyinyi. Jemo Kamau, wewe utapeli. Sisi ni wezi tukiwa na nani? Jemo Kamau, hujafafanua. Nunua kubus. Ate? Nunua kubus, one kiss na Pepsi ya 2 riyal. Asanti. Akijao freezer ni wewe umepewa. Sasa itakufikia aje? Unaona nilikuwa nimeshida freezer. Hiyo dhao ni zile za tene. Where will you take it? Hiyo nitakaa tu nayo. I will stay with this thousand and it will be a luxury. Boys, electrical ni how much? Jaona agent anadai commission ya how much? Chris. Hiyo naite uko nayo imekusave mimi hata Bob sina pole. Wewe tunaweza kutumia. Nani anasema hata Sikujoro? Sikujoro wewe najua uko majuu. Kama ni mtu wako Kenya tungemtumia. Tutaki watu wakae bila kakitu hii Christmas. Jau nataka kumaliza contract Saudi nikuje Qatar. Job ya waiter ni commission ngapi? Nimekwambia tu hiyo mambo ya job. From now we are not talking about any commission. Tunaongea kuanzia Februari. Jau rudia hiyo ya waiter. Nimekuta ukimaliza. Mambo ya job sasa ni kuanzia Februari. Bro yangu alikam security Qatar wakadanganywa salary. Kufika huko anapata the right salary. Mwambie pole. Woi. My friend needs a supervisor job and like how is commission? Mambo ya job Ni Februari. Wewe lala unakula mdomo tu. Jemo Kamau, wewe ndio ungefaa kulala kwa sababu sijui ni nani yako anakuambia uni watch. Kwa sababu wewe ndio unaonekana mjinga kwa sababu wewe una watch mtu anakula mdomo. Haki my dear, nataka job from February. Najua kizungu but kuandika ndio shida, but si ni life. Mwende mwende mamake Kim. Ehe. Sikujoro amen Kadama tumeikomesha ishindwe. Cleaners wanalipa commission, si lazima. Eti nini? Eti hivyo. Yes kabisa. Nauliza hivi nikienda nyumbani sasa niko Saudi nitapata nataka niende kwa ofisi nirudi. Oh, ni please nijibu. Hiyo mambo ya kazi tuongee from February. Chao huku Dubai hatuna hata one dirham. Poleni sana Esther Boy, nimeshindwa kwa nini hamna pesa. Ni vibaya sana kukaa bila pesa. Umeruka yagu, pole Jeni. Sasa nataka job ya hoteli. Caroline Kawira, hiyo utapata. I'm in Riyadh. Ehe. Hiyo deal ni poa kuomoka Kadama wajiite God have mercy. Amen, amen. Aha. Watu wa Mombasa walikuwa wanasema wanataka agent. Lakini watu wa Mombasa, Abdalla hapa. Abdalla sijui atawasaidiaje Abdalla. Unajua sasa tena ndo watu wa Mombasa kudili na nyinyi itakuwa sasa ni baraa kwangu, sababu nikikwambia uende pale mjini ni kama unajikokota mwanangu. Saa mimi sioni venye nitakusaidia sababu huko hakuna ofisi ya agent. You are funny lakini nakusikiza sababu naona wazimu zako zote na uko Gikomba. Jemo Kamau. Ti niko Gikomba. Gikomba gani? Niko Qatar. Ati nani huyo anasema niko Qatar ila Kadama naweza change next year. Jau usituache ukiomoka, kuja Nyeri utapata agent. Are the Hunter, yes. Haki history ya freezer Jau kuwa serious. Mwanangu mimi nimejishidia freezer pale. Jalango akasema mwanangu huyo jamaa Mombasa Abdalla apewe freezer. Chachili mwenyewe akasema kweli huyo jamaa apewe freezer. Alafu nyinyi mkakuja kusema nisipewe. Hamna shida. Mimi nimebarikia hiyo freezer yule jamaa miaka 23. Huyo jamaa apewe hiyo freezer, amejituma mwanangu. Huyo jamaa apewe freezer yeye mwenyewe. Mimi nisipewe, mimi niko huku Qatar. Mimi nilikuwa natuma tu kama kijoksi, sikuwa nadhani itawafurahisha waseme mimi sikuwa nadhani itawaguza. Unajua the reason why mimi napenda kutuma hizo video ni kwa sababu I always watch Kenyan, I only watch 99.9 Kenyan comedy. I love those people. From starting with Churchill and everybody. Mpaka nani. I love all comedians in Kenya. So mi nikiona kitu funny, ati kitu wanasema to post, hata mpaka ile ya Jalango alikuwa amesema tutag nini? Ni Jalango ama ni Eric Omondi? Ni Eric Omondi. Nikiona mtu anasema tutume tu video, mimi nakuaga wakaanza kutuma. So mimi natumaga tu. Sasa hako nimetuma siku nadhani kataenda kunisema ati nimeshida. Sasa mimi nimeambiwa nimeshida, kumbe si Abdalla, Abdalla mwitu. Huyo Abdalla ako Qatar. Lakini si nimejaribu, si nimeshida. You are my witness that I am a winner. Everybody is a witness, nimeshida hiyo kitu. Na Jalango akasema nipewe, na Jasiri akasema nipewe. Mimi ni mshindi. Hey. Haki, thanks umesoma my message. Caroline Kagwirira. Yes, karibu sana. Ni karibu sana. Yeah, ukimaliza contract ya kwanza. Hii ni swali gani? Huyu anasema, Jemo Kamau, nini nimekuibia ama nikaibia watu wenu? Unajua kuna ng'ombe zingine, wacha tuongelee hii ng'ombe inaitwa Jemo Kamau. Unajua hizi majina zina hawa watu wanaitagwa kina Jemo. Sisemi ya kina Jemo wote ni wabaya, lakini unaona ng'ombe ingine kama hii Jemo inakufuata, inakuita mwizi, hujaibia mama yake, hujaibia baba yake, hujaibia nyanya yake, hujaibia bibi yake kama ako naye, hujamuibia yeye mwenyewe, lakini anakuita mwizi. Kati ya mimi na yeye nani mwizi? Si ni yeye. Yeye ndiye mwizi. Kwa sababu nani amekutuma uniwatch?
Me, I don't care about you, Mr. Jemo Kamau. I don't even know you. Hata naona umeweka picha sijui ya Willian, sijui ya Willian na nani? Watu wa Chelsea. Hata mimi ni wa Chelsea lakini sionagi watu wa Chelsea wakiwa na kiherehere kama yako Jemo Kamau. Lakini na hata ukiangalia yule huyu labda ni mtoto sana. Hakuna kitu anajua ya life. Hanu wenye wanaenda kukwambia, mimi nimejaribu kila kitu, nimeshindwa, sasa nasikia kujitia kitanzi. Uko na miaka ngapi? Niko na miaka 22. Ati 22 umejaribu kila kitu. Wewe ng'ombe, nimekwambia tu uende ukamuliwe. Ha, niko Qatar, Shiro Mutota, haki thanks. Is it true hakuna ndege zinakuja Gulf supu supu? Mambo ni mingi inaongeagwa sana, ni kama hii inaongewa na Jemo Kamau, kwa sababu watu wengine wanaongeaga tu waongee kama ng'ombe, lakini hakuna kitu wanajua. You need to talk what you know, lakini you don't need to talk so that you can take people's attention. Aha, be blessed Jao, tutaomoka tu. Amen. Jao, ndunacokeria message yakwa. Mwende mwende mamake Kim. Kai, wajuria kiuria kiriko mwende mwende mwende, wacha niangalie. Umeniuliza Kiswahili. Nitaangalia nitapata tu. Jao wenye wanakitusu wawaambie karma is real. Mimi I don't care about them. Sijali akijao nataka job ya nje huko Qatar utapata tu. Mambo ni musmus my dear. Unaweza but kumbuka hawa watu ni wagumu, hawatakagi ukienda kwingine watakushow kuko na nini, kuko na sheria saa hii. Kwenda hata huwajue shenzi heri mimi ni mwizi najisema. Sasa unajua watu kama hawa, unaona mtu kama huyu unamblock. Sababu mimi sipendi ujinga ya watoto. Mtu kama huyu, kwa sababu unajua mimi siko hapa kutusiana na watu kama hawa. Although I know you must have haters, but I don't entertain stupidity of high class. You block and you report like that. Yes, that is. Huyo nishachapa block. Mimi sipendagi utoto ya watu wengine ati wanakuja kupay attention na mimi. Mambo vipi Jao? Waambie kabisa wakam huku nao. Now 2 years in Qatar air security. Sasa Simon Nyaga, very good man, very good talking. Huku Qatar iko sawa. Is it true hakuna ndege zinakuja? We nimekujibu akimenitusi saitani ya shidu. Achana haters Jao, endelea na story. Unijibu we ni nani? We ni nani? Salonei Kim, labda wewe ndiye anafaa kuuliza we ni nani. Hujanijibu guy. Unajua zingine zinapita. Akisi zimeje hicho comment zinakuja haraka. Actually Joe, I have a boy having driving license and now is doing job at one hotel Kenya but na passport. Akona license ya wapi? Ya Kenya si eti tunaitabua sana. Akona ya huku. Sasa hii tunataka mtu mwenye akona license ya huku. Ya hata sisi tulikuja nazo lakini hata unajua ya kwetu inakuwaga kama kitabu. Ya huku inakuwaga hivi. License ya huku inakuwaga hivi. Tena niwaonyesha license yangu. Kai, karibu niwatolee istimara. Hii si mnakumbuka logbook ya gari? Hii ni logbook ya huku. Hii ni ID ya huku. Si mscreenshot. Muangalie how old I am. I'm very old. Kai, driving license yangu iko na imezeeka. Unajua hii driving license ni ya lini wewe? Thanks Jau. Jau umehag. Check your net. Guy, I have a friend anataka kujua. Jau, umefanya vizuri kupiga blocks. Tusonge mbele. Thanks Jau. Nonsense not allowed. Yes, not allowed here. Hii imezeeka. Guy, sijui kama wataiona. Si ndio hii? Hii ndio driving license. Na kamezeeka. Kuna mtu ananiuliza kama speak chapo. Tabu nipe hizi chapo. Tabu nipe chapo. Unajua mimi sipendi mtu anasema speak driving license ya huku inakuaga hivi. Na kamezeeka buda boss. Labda hiyo message amekuwa ametuma ni ya kitabu. Jao mimi niko na license ya Qatar na niko Kenya. Karo Mwangi, sasa ona wenye watu natafuta. Karo Mwangi, kuja, unaona hii namba nimeweka hapo, nitumie message saa hii nikupee job. Lakini unalipa commission. Mtu mwenye anauliza kama sipiki chapo, hizi ni chapo.
They are already, but mi sipendi chapo. Sipendi. Aha, kamzee kama boyfriend wetu. Hey, lakini kamzee kani kamzae sana, kamezeeka. Lakini sijazeeka hivyo sana. Haijazeeka sana. Jao, job ya light driver hulipwi gapi average? 2500, lakini yenye niko nayo saa hii ni 2100. 10 hours working, 2 days off per month. Alafu ukiwa na overtime, ukiwa na extra hours unalipwa overtime. Are we together? So hiyo ni job yenye niko sure na visa yake inatoka, unaweza kuja mpaka this year before iishe, unaweza kuja. Hiyo sikudaganyi. Kwani leo ulipika mapema aje ni kushiba? That's why unasema upedi. I have a friend anataka kuja huko but she has a rana. Jibu hii Jau. Rachel Ngash, ni jibu gani? Hii ya mtu anasema ati I have a friend anataka kuja huko but she was a runaway. Mwambie kama visa yake, angalia kama visa yake ilikansoliwa, kama alikuwa amewekwa termination. Kama hajawekwa anaweza rudi. That is not a big deal. Bora tu akikuja round nyingine akuwe na tabia mzuri, akuwe na heshima, asikuja kukutusumbua, sababu watu wengine ndio wanasumbuaga ma agent bure. Unakuta mtu anataka tu kupotea, ako na hiyo roho ya kupotea.
Atapotea tena.
Huyo atapotea tena. Kama ako na hiyo roho, asikuje na hiyo roho huko kwetu. Sisi hatutaki watu wako na roho ya kupotea. Na ngoja jibu Jao, nimekujibu. Jao, mimi ni dere wa basi na sina license ya Qatar. Yeah, wewe utabidi utagoja sana. Tunataka mtu ako na driving license ya Qatar saa hii. Watu hao wako na roho ya kupotea, tafadhali msikuwe na hiyo roho, mnaharibu CV. Watu wangu, tusiharibu CV. Jao, si unitafutie receptionist Hori Mungai. Unajua si kutafuta natafutaga, ni offer unapeagwa ya job zinakuja hivi. Job description zinakuja hivi. Unaona hawa watu wenye wanatakikana ndio wengi na hawa na hawa. Kwa hivyo alafu unaangalia value ya nini job ni pesa ngapi, alafu unaona commission. Kama hiyo pesa nilikuwa nasema ya Jao, niko na license ya Qatar, nikienda nyumbani sikufanyiwa cancel juu walisikia wivu vile ulisema, nilisema nisirudi kwa hiyo nyumba. Wewe kupata job, Karo Mwangi. Karo Mwangi, kwani huyu ni msichana?
Yeah.
Karo Mwangi wewe ni msichana. Huwezi pata hiyo ya basi. Woi. Ati Jao aki bado mimi sioni namba. Sema nitaandika. Plus Salome Waboi. Plus 974 70 24 1955. Kuongerera 9 7 4 7 0 2 4 1 955. Haya, kuongeza 9 7 4 0 7 0 2 4 1 9 5 5. Hiyo ndio namba yangu. Okay. Shiko Maureen anasema Jao, kuna vile kuna ile ilikuwa ya house girl na huku uko na vacancy. Hiyo kwanza nilipe, unaona hiyo kazi. Hiyo kazi hata siku advertise. Nilipigia mtu mmoja, huyo akaenda direct. Ama anasema ile ine hizo zilipata watu. Kuna ingine nilikuwa nayo juzi. Hiyo hata nilipiga tu simu moja, huyo msichana akapata kazi. Juu huyo alikuwa ameniambia ukipata job hata kama ni house manager niko huku Qatar nipatie. Nikampigia simu, nataka kazi Sasa hii ako job. Ameniambia kwa familia poa sana. Sasa alikuwa anaomba ruhusa, haya anaenda kanisa Friday. Sijui kama alienda. Kwa hivyo mimi nikikwambia kitu nakwambiaga kitu ya ukweli. Mimi sikujagi kudanganya watu. Kwa hivyo siku Maureen, saa hizi sina job. Nikipata nitaadveka tu hapa kwa Facebook. Hey Jao, niko Dubai, naweza come Qatar please? Of course, ukitoka ukirudi Kenya. By the way, niko na swali kama hizi. Wacha niwaulize, wacha niwaambie kitu kingine. Kukuja from Dubai kuja Qatar, hiyo inakuwaga ni gumu sana. Not unless umespotiwa na sponsor mwenyewe amekuja huko Dubai akakuona, huyo anaweza kusaidia. But from me or any agent, hiyo ni gumu sana. It is a must you exit. Sasa uende utafute job. Lakini mimi kukwambia hiyo ni kukudanganya. Mi sikudanganyi, mi sitakai kudanganya mtu. Mi sinaga hiyo tamaa eti nikupe kama kitu siwezi, siwezi. Nikijua hata wengine wananiambia can I come from Saudi Arabia to Qatar direct?
From me I can't, mi siwezi, mi sikudanganya. Afadhali nikwambie ukweli, afadhali nikose hata watu lakini nisiwadanganye. Hiyo siwezi, mtu wangu. I cannot lie to you. I only lie that I am Abdara. Hizo ni vitu na mimi nilikuwa, I was making fun. I didn't take it. Mi hata nilikuwa natuma tu video nitume. I was not taking it as a big deal. But mimi najikuta nimepewa freezer. I have no choice. But I have say that hiyo freezer ipewe huyo mtu wa miaka 23. So hiyo ndio tu ka story nimekuja kuongea tu, but I was making fun of Kirea. Si hata mimi mmeona nimecheza na Churchill wakiwa na Jalango mpaka wakanichagua. Hiyo kitu inanifurahisha. Unajua kucheza na the big boss man.
Mpaka umeacha funguo, kila kitu iko on.
Guy, umeona mpaka gari nimeacha on, mpaka funguo kwa gari. Ndikohoretie.
Gũtirĩ kĩndũ ũkũhoretie.
Oh, I was very excited. Hata wanasema sikuwa nimefunga gari, ndio hii funguo imekuja, pole. So that's how excited I was, my friend. Kuchezwa na kina Churchill. So kwanza show yao ya kwanza, imagine your first show, wananicheza hapo kwa video na wananichagua, hakuna hata kuvote, wananichagua direct. Hata wewe unaweza feel aje? So mi nilikuwa tu naongea tu. So hiyo ya kutoka Dubai ama Saudi Arabia ati ukuje huku, hiyo labda nikudanganye, na sipendi kukudanganya. It is the time for you, you exit, alafu uende Kenya, uende sasa ukifika huko nitakwambia venye kwenye utaenda. Are we together? So mimi kukwambia ati utatoka Dubai ukuja Qatar, hiyo nitakuwa nimekudanganya. But kama ni sponsor amekuspot amesema I need this girl, nilimpata huko, huyo anaweza kusaidia, lakini from me sikudanganyi. Kwa sababu the reason why nimesema hivyo, kuna msichana alikuwaga amekaa Dubai, wabosi wakaenda wakampata huko na akauliza, wakaongea, akapata job na akakuja huku, na kwanza alikuwa anafanya na hii kampuni yetu that how, na hakuenda Kenya. Naona hiyo huyo amekutana na kina Mudhiri. Sasa mimi I'm a small boy, a very bloke, 2 real only, 2 or 3 real, bas kalas, no Christmas, no enjoy. Jao nitafutie job pia. Mimi sitafutiagi watu job. Mimi ni job zinanipataga na abia, ni job zinanikutaga na waabia hapa kwa Facebook. Sasa siwezi enda nikigogaga niseme natafuta job, natafuta job. Hapana, hiyo ni kukudanganya. Lakini sikikuja ni post inakuja tu direct. Kau kadhaa tunao ni guthukia video ni ya YouTube. Karo Mwangi, sikuwa najua Karo Mwangi. Oi, pole sana Karo. Akiwoie nikipata job ingine kwanza ya kampuni wenye wanataka kama dereva wasichana, sikudaganyi. Aki utakuja, hata utakuja ununue gari yako huku na utakuwa ukijibeba. Sasa nikiwa Kenya nitaenda ofisi gani? Caroline Kagwira, wachana mambo ya ofisi saa hii. Hiyo job kwanza tumefuga mpaka Feb. Saa hii tunataka tu madereva wenye ninasema. Hii job ingine aki tumefugs. Aki imagine tumefugs. Tumefuga. Kuna bro anataka job yeyote tu na ako Kenya. Mwambie go job until Feb. Aki sahii watu wakule Christmas na wenye wakulagi Christmas turuke mwaka vizuri. Aki God will bless you watu wangu. Aki si ndivyo? Si mnajua venye mimi ninapenda. Aki weye. Ukitaka poa ufai kusema haki. Hiyo sijakuelewa. Ukitaka poa ufai kusema haki. Sijasema, sijakuelewa Janet. Niko na brother yangu anataka job please. Ziko mob genuine. I have a friend who needs badly this job. Alikuwa driver wa taxis but job ikaisha. Hapana, watu hamunielewi. Aki hamunielewi. Nasema mtu mwenye ako na driving license ya Qatar. Sasa ukauliza mtu ako na driving ya Kenya, hakuna mtu hana. Hakuna mtu hana driving ya, labda mwenye anazaliwa. Kila mtu ako na driving license. Na zingine hata hakuenda shule, unaendea pale. Si mnajua tu Kenya, hata ukiambia mtu atakuja nayo kesho, hajui ametoa wapi. That's how our country is. Si ni yetu. Si mimi ni mzaliwa wa huko. Jao, nauliza, ukifanya interview, uanguke, mtu anafanya aje? Unarudia. Simple. Sio lazima uanguke leo kesho uanguke. Ukianguka interview kuna second chance. Niko Dubs, nataka kukaa huko, itawezekana? Yes. Utarudi Kenya alafu ukuje. Ukiwa Saudi, unaweza kama Qatar direct? Hapana.
Not unless you have a sponsor direct, lakini from me no. Nidakuona de Saudi Sakaka. Thank you this Gitonga. Tuned, yes. Salimia wenye wako behind the scene. Thank you. Hao nitasalimia mamanager. Jau, hata basi naweza kuendesha juu Kenya nilikuwa naendesha basi. So job ya basi nikaa tukunywe maji. Karo Mwangi, yes, but remember your license si ya kuendesha basi. Unasi hata unajua mambo ya license ya huku. Hata ukiwa na gari automatic, polisi akupate na ukiwa na driving license ya automatic, polisi akupate na ya manual, si unajuaga tu ni shida. Yes. Only men's madem sijawaona. Aki madem, hii job ya drivers hamjanau. It was my first time dear. Oh. John Kimani, yes. Good job, thank you. Miriam Waguru, yes. Caroline Kagwira, haki unanichekesha, thank you. Anyway, ukikuja uniambie ni nataka job ya kampuni. Okay. We Christmas umekula course, uko uhai na afya ya mwili. Yes, asante sana Six Joro. Purity, okay. Na ukiwa Qatar umalize contract lazima uhome then uback, ama unaweza pata still ukiwa tu. You can pata job ukiwa huku. Nowadays we have very good new routes. Akijao, sema nami. Ukisikia ya cleaner ni show niko na msee ako Doha. Kuna mtu ako Doha anatafuta job? Abu, Shiko Njoroge, unataka kuniambia kuna mtu ako huku Doha anatafuta job? Huyo ni mtu mwenye anataka kulala tu. Huyo ni mtu ako tu kwa kitanda hataki kuamuka. Hai. Hai, hapana, job ziko. Mwambie aomoke. Mwambie amke akatafute job ziko. Andika ma CV that ufanye photocopy. Enda ukitumaga na uandike namba yako hapo utapigiwa. Mimi niko Malindi, nataka job Katari. Huyu anaitwa Dhambi Christine. Ngojea ntile. Ngojea ntile. Ngojea ntile. Ngojea until pole, I'm sorry. Ngojea until February next year. Ndivyo tutarudi mambo ya job, lakini naweza kuja even before. Mtu anasema niko na passport, wewe uko na mzuri sana. Kwa sababu mtu anauliza requirements. Requirements is very simple and I always say it and I will always repeat because this small boy will never get tired of telling you what is the requirement of this job. First thing, you must be a medically fit. Ukienda upimwe ujue huna ukimwi na huna magonjwa zingine, kuna ugonjwa ya roho, huna ugonjwa hizi zingine. Enda uchukue passport. Usiende kuchukua passport na unajua uko na ukimwi, hiyo itakuwa ni waste of the time. Ukishapata hivyo, unajua mwili wako you are medically fit, enda uchukue passport. Hiyo sasa ndio ile the first from even ugonjwa. Ukiwa na passport, hiyo ndio inakufanya utravel. You cannot travel without a passport. The passport is the document that you need every time when you travel. Then from there you need, although the first thing, the first what you need first ni God. Then from there now these things follow. Ukiwa na passport, enda utafute job pale, na ukuwe mtu wa kuwa patient, na mjue mambo ya haraka haraka haina haraka haraka
Bwaraku.
haina baraka, lakini mwenda pole pia bado haijikwai. Jau uhoro waku niko poa sana, thanks. Wacha nimalize contract, I will contact you. Na usalimia Sam sana. Mary Shira, Mary Shira, nitasalimia Sam. Kuna mtu amejua Sam anaitwa Mary Shira. Ka Jau jethera wira we wa dereva please please, ndina license ya Qatar my dear, ona wa taxi. Mademu haendeshagi taxi. Sijaiona msichana huku akiendesha taxi, labda wakianza. Wewe unaweza kwanza, unaweza angukia ukiwa ukibeba wa Egypt. I'm late. This video you will find it on YouTube, Njau wa Qatar. Go and subscribe. Watu wangu, simu ni support. Kama unajua huja subscribe, wacha subscribe tu please. Please guys, subscribe please. Subscribe to my YouTube channel please. Kwa sababu hii video bado itakuja pale. Kama huko umeanza from there, mimi sitakufanya ushinde ukitafuta Facebook. YouTube ni direct. Unaenda una search Njau wa Qatar, inakuja hapo. Ukiwa umesubscribe inakuja direct. Salary ni ngapi ya driver Jau? Kama we ni new, kunategemea ni driver wa aina gani, lakini from 2000 and above. Pesa mzuri sana. Pesa mzuri sana mwanangu.
Unakuja unaendesha gari yako mzuri huku. Na muende kwa nini kwa app za Karwa. Huko wanakuaga na advert ya jobs, wanataka madereva. Wakitaka madereva unaenda pale tu una apply. Karibu late comers mnakaa kona leo Mobije ni Wagoi. Wakuje pale kwa nini kwa YouTube. Na mkumbuke nilikuwa nimeshida pale kwa Churchill, mimi nilikuwa naitwa Abdara. Hiyo siwezi kataa kuwarudia. Nilikuwa nimeshida, watu wakaanza kusema hicho kimutu kiko Qatar ni kimwizi. Kisipewe hiyo freezer. Na nilikuwa nimejisidia jao. Sasa kuna rafiki yangu ako huko Doha anadai job ya house manager. Wewe ama cleaner. For now anafanya door to door cleaning. Kindly ukisikia job ni tell. Siwezi kutell ukiwa hapa Five Purity. Wewe fanya hivi. Patia huyo mwenye anataka kazi namba yangu. Ndio hii hapa nimeipini, labda huaga anifuati. Ukimpatia mwambie ongea na huyo jamaa atakupatia kazi. Simple. Na asitume message, apige simu direct. Huyo ako Qatar. Kama hana aniflash, nitampigia. Sasa tukianza nikikwambia mimi niko na job, alafu wewe unamwambia, alafu yeye anakuambia, hiyo itakuwa ni third party round, migo round ya kutafutiana job. Mpe namba anipigie direct. Hata kama wewe unajua uko Qatar na uko unataka job ya house manager, bora tu wewe unataka job hiyo ya house manager, usitafute ya kampuni saa hii. Hoi. Job ya security for ladies ziko ni how much salary? Okay boyfriend, I have subscribed, thank you. Golden Heart Kelvin, love you small brother, thank you. Niliona mademu wengi sana wakiendesha taxi za limousine, we wacha zako. Mimi sijaiona, unajua sasa mimi siendeshagi karo. Mimi siendagi na limousine. Mimi naendaga na ni zinaitwa aje? Aki mimi sijaiona Karo Mwangi, mimi sikuda, ndio maana unajua siwezi kuwa najua kila kitu. Siwezi kama uliwaona, unaona nyinyi ndio mnakuwaga na mashida. Unaona mtu anaendesha limousine. Acha nikupee mambo ya limousine. Uko na license? Tafuta best yako mwenye ako huku Qatar. Wacha sasa nikupee siri. Ukitafuta best yako mwenye ako huku Qatar, kuja mwambie kutafuta visa, hata kama ni free visa, mwambie akuhost. Akikuhost kuja eda nini, nitakuja kuonyesha mahali wanaendaga kuchukua gari. Enda chukue gari. Kuchukua gari, unaenda kazi ya limousine, unaanza kazi ya limousine. Unaenda ukilipa, unaweza pata hata gari ya 9,000, unailipa inakuwa yako. Sasa unakuaga unaregister kwa limousine, sasa gari inakuwa yako hivyo tu. Sasa hiyo ndio simple. Tafuta mtu wa kuhost, mkue mkae na ukuwe ni best yako msichana, muwe mnakaa na yeye. Kidogo kidogo uende utafuta gari, si uko na nini? Anza kazi kama unajua wanaendeshaga, mimi sijui. Hivyo tu simple. Wa security kazi iko from February. Hiyo 2000 ni Kenya driving license ama hiyo 2000 ni Kenya driving license ama hapana, nimesema ukikuja huku kazi ya dereva, umeniuliza kazi kama ukitaka kazi ya dereva huku Qatar pesa kama ngapi? Nikakwambia ni from 2000 ama 1500. Na sana sana huku kazi mingi zinakuwaga ni hizo za Uber, Karwa, hizo za labda upate ya kampuni. Kampuni utapata unalipwa 1800, 2000, kunategemea 1500. Mkumbuke job ni mingi na kuna madereva wengi sana kutoka nchi tofauti wamekuja kuharibu kazi. If you know, you know. If you don't know, you will know. There is those people wanalipagwa pesa kidogo sana hata kushinda wa Kenya. Hivyo tu nyinyi mnashindaga hapa mkisema unapata mtu ametoka country nyingine anapewa 800 na ukiangalia pesa yao ni ndogo hata kuliko ya kwenu. You guys, you need to know these too much things. I have a lot of to say and I think I will be starting to record my videos again instead of coming live. Nitakuwa nikichukua video sasa ni kama kuvlog, ninakuja na video fulani naambia the salary, kwa sababu if you know how much they get you will not come here to cry. Mimi najua, mimi nimeenda chini ya maji, lakini hiyo mambo ya limousine sikuwa najua, sikudanganyi. Mambo niko fiti sana Luse Watetu. And guys, I have to go because it's now 11. This video will be there on my YouTube channel, Njau wa Qatar. Kindly please subscribe to my YouTube channel. And please let us come together as Kenyans. Let us help each other. And remember, ukipata job mi usinipatie kitu. Hapana, mi Mungu huwaga ananilipa na njia ingine ya mkisubscribe kwa YouTube yangu.
Kwa hivyo mimi niko hapa tu kusaidiana, mimi siko hapa juu ya pesa ya mtu. Na ile siku nitapata pesa, nitataka pesa ya mtu, nitawaambia niseme, now this is a business, but this to me is a helping heart that God has given me. And when it start to be business, you will all know. And me, I don't like it to be business. Isiniweke tamaa, nianze kukosana na watu. I always want to protect my name because I need to be genuine and I need to be good to you people and I need to be good first to God. And you know I have a family to look for, and I cannot look them with money of thieving. Siwezi lea watoto wangu na pesa ya kuiba wa Kenya. Siwezi peaga bibi yangu pesa ya nywele ati aende akatengeneze nywele na pesa ya kuiba. Hata hiyo kichwa yake inaweza anza kumkula, inamuuma tu, inaumwa na kichwa. Nikipeleka watoto wangu shule, unasikia wanakujaga namba 44 out of 43, kwa sababu hata unashindwa hiyo kwa sababu ya pesa ya kuibia Wakenya. Unasikia watoto wangu wanagojega jiga, unasikia mtoto wangu ameanza kuumwa na meno, mtoto wangu ameanza kurwara stroke, kugojeka stroke, ati kwa sababu nilikula pesa ya mtu. Mimi sina hiyo tamaa na sitaki pesa ya mtu. Mimi nimekuja tu hapa, nimejitolea na roho yangu mzuri. Mwenye atakula pesa mwenye atakula pesa ya Mkenya kutumia jina yangu, huyo atalaaniwa na ataenda kwa shetani. Hata si kwa shetani, huyo hata mwili yake sijui itaenda wapi. Huyo hata hawezi kuliwa mpaka na wanyama, kwa sababu atakuwa mtu mbaya na ni mtu amelaaniwa. Kwa hivyo mimi Mungu, acha niwaambie mtu wangu, kama unadhani mimi nimekuja hapa kukuibia, mimi sio wale watu wanakwambiaga mambo ya nini ati God said this and if you want to do this you have to plant a seed. Mimi hapana, mimi hiyo tamaa sina. Usiwahi nipatia kitu wewe Mkenya wenzangu, na hata wewe agent nimeraga. Ukiangalia hii video vizuri kuanzia beginning utajua Kenya ninasema. I don't need anybody's money. I need you only to subscribe to my YouTube channel and keep helping each other. Let us help each other. Kusaidia mtu si kwani ukisaidia mtu hiyo ni kitu baya? Hapana. Mimi wacha nichoke kuongea mdomo, lakini nijue kuna watu wawili watatu watasaidika by the end of all my video. Hata kama nitakuwa watu watatu wakisaidika kwa video, watatu kama sasa hao wenye wanakuja watakuja Friday ama si from maybe Friday watakuja, unasikia roho yangu itasikia aje? Through my page kuna watu wamekuja, mimi sijakula kitu kutoka kwao, sijakula kitu kutoka kwa agent. Mungu tu ndio nimekula kitu yake. Mungu tu ndiye anajua ya kwamba I am a very innocent boy, na mimi ni kujua tu. Afadhali tusaidiane wa Kenya, kwa sababu wa Kenya wanaumia na wanaumia bure in the name of those people. Unaona kama huyo mtu alikuwa anaongea hapa vibaya, labda huyo ni agent, lakini tulimuongea hii akashindwa la kufanya kwa sababu anajijua yeye ni mwizi, na hiyo mipaka ya wizi tunajaribu kufunga na tunaikemea katika jina la Yesu, na ishindwe sana. Sasa tupatane kesho, kakenge kakizaliwa. Kakenge kanazaliwa kesho Thursday, alafu watu wanasherehekea Christmas msherekee, wenye mnachinja mchinje, wenye mtakula kuku mkule, wenye mtakula mayai mkule, wenye mtakula kubusi na wenye mtakuwa mmevaa uniform ya kadamu muvae vizuri, kwa sababu Mungu ndiye anasema kila kitu na jabu lake. Sisi tuko huku ili tufanye kazi, lakini kama ni Christmas tutasherehekea siku moja tu tukirudi kwetu nyumbani. Kama huku hatutasherehekea Christmas, usisikie vibaya watu wakianza kuposti mambo ya nyama Facebook, usisikie vibaya tu, wewe jaribu kuwa support, watumie mpaka pesa ya soda wakunywe. Usisikie vibaya ukiwatumia pesa ya soda, kwa sababu Mungu ndiye amekupatia hiyo pesa ili ununulie mtoto mwingine soda. Lakini jiulize, ukinunulia mtoto wa jirani soda na Januari hata na pesa ya kuingia, wewe kwa nini usimtumie hiyo pesa aingie shule at least? Kwa sababu unajua kulikuwa na corona mingi na imetu affect Kenya. Kama before kukuwe na corona kuna kuwaga na mashida Januari, ni saa hii tu kulikuwa na corona, watu watakuwa wakiteseka. Kwa hivyo kama uko mtoto, Mungu atakubariki ukiwa na pesa, jaribu kulipia watu watano shule, waambie mimi nimekulipia shule ya primary, enda tu mrudi, msifukuzwe shule. Wewe mulipie, mwambie nimekulipia hao watu watatu. Ni wangapi wamefukuzwa? Ambia bibi yako ama bwana yako, simama hapo barabara, angalia watu watatu wamefukuzwa, waambie hapana, warudishe shule na utume pesa walipiwe shule. Imagine Kenya ikiwa hivyo, tutakuwa tukisaidia watu. Aki mimi naombaga Mungu, mimi ninajua kama sitalipia watu tatu nitalipia watu watano, hata kama ni mtu mmoja, bora tu nijue hii Januari tusaidiana, kwa sababu kama Januari inakuaga imekauka bila corona, ni sahi wa corona.
Ni saa hii tu ya corona, uone katoto kakifukuzwa na unajua umeweka pesa mahali, na ukikufa kama saa hiyo, hiyo pesa hutaenda nayo mbinguni, utaiacha tu kwa account. Na kuna mtoto amefukuzwa shule, kuna mtoto hana uniform, mtoto sweta imeraruka, na unajua si ati wazazi wake ni pesa wanakataa kutoa, ni labda hawana, kwa sababu sio lazima sisi wote tukue na pesa, sisi wote si lazima tukose pesa, lakini mwenye ako nayo jaribu kulipia watoto wawili, maana Mungu atakubariki. Mnadhaniji mbegu inapandwa wapi? Mnadhaniji hiyo tithe inatolewa wapi? Kama hupeleki kanisa, ukipatia mtu watatu na usitoe tithe, hata Mungu atakubariki aseme it is true hakuenda kanisa kutoa kifungu cha 10, lakini kwa sababu amepatia huyu mtoto na watoto ni wangu, ndio nasemaga watoto wakuja kwangu, huyu mtu nitambariki. Hallelujah. Can somebody say amen before niende? Tusikuwe na hiyo roho baya, tukuwe na roho mzuri, tukuwe na roho mzuri. Mkijua mimi venye nakuwaga na roho hii nasikiaga naambia Mungu bye. Watu wamesema amen. At least watu watatu wanne waseme amen. Amen, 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 amen. Hakuna mtu atawahi jiweza kwa hii maisha. Kwa hii dunia we need each other. We need each other in this life for us to survive. I need you, you need me. And God bless you so much. Kama nimekukosea, nisamehe sana. Kama sijakukosea, nisamehe pia. Na kama umenikosea, nimekusamehe. Na kama nimekublock, nitakuwa ni block. Nitakuwa ni block kama nimekublock. Kwa sababu kuna mtu nimeblock, lakini huyo sitamuunblock. Ama ni unblock tu. Lakini lazima kuwe na mahaters. Nitafikiria kama nitamuunblock kwa sababu ameninau. Na mimi ukininau nitasema tu jani kanailo. Na ikiwa ni wangwan itakuwa tu ni gumibwete. Na unajua mimi ikikuwa ni gumibwete nitakuweka na rada, kwa sababu tunasemaga mawagwan. Ja ni Rastafa, ni Rastafari. Hakuna mbrr, hakuna Bulgaria. Subscribe kwa YouTube yangu and God will bless you and God love you so much. Mimi nasikiaga kuenda, naona watu wanasema amen, nasikia kukataa kuenda. Lakini kwa sababu hii video najua itakuja YouTube, tupatane hapo kesho. Hapo kesho ni kuiba huku.
Jamani.
Huku tutaiba kesho, acha niwaambie. Christmas, tukienda Christmas. Kake kama salio. Okay, na tukiruka mwaka, nakwambia mwaka tunaruka hapa. Mungu atuweke uhai. Tunaruka mwaka tukiwa live. Nitaweka Facebook, niweke ma video, nimeweke ma radio, nimeweke kwa sababu si kila mtu anaruka mwaka. Kwa hivyo hiyo ni kushangilia. Hey, Baba wetu wa mbinguni ainuliwe, Bwana wa majeshi ainuliwe, iba iba, Bwana yetu leo ainuliwe, Bwana wa mabwana apewe sifa. Imba imba imba. Imba imba imba. Oh Yesu ni Mwokozi wangu, mimi nitaimba. Yesu ni Mwokozi wangu, mimi nitacheza. Oh cheza cheza cheza. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Oh Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Oh wa uzima wa milele, wa uzima wa milele, wa uzima wa milele, wa uzima wa milele. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Wa uzima wa milele, wa uzima wa milele, wa uzima wa milele, wa uzima wa milele. Kama umpenda Yesu sema amen. Amen. Kama umpenda Yesu sema hallelujah. Hallelujah. Kama umpenda Yesu sema amen. E moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka. Shetani nakio kinainama, kinainuka, kinaona moto, kinatoroka. Oi moto wa injili, moto umewaka, moto wa injili, moto umewaka. Shetani nakio kinainama, kinainuka, kinaona moto, kinatoroka. Oh Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh.
Awe tanji imewekwa tayari, tanji tanji imewekwa tayari, tanji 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 tayari, tanji tanji imewekwa tayari, tanji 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 tayari, tanji tanji imewekwa tayari, tanji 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 tayari, tanji tanji imewekwa tayari, tanji o tanji ya wazee imewekwa tayari, tanji tanji imewekwa tayari, tanji na iwe iwe shangwe, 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 na iwe iwe shangwe. Bendera yake Yesu sasa inapepea. Ya Yesu sasa inapepea, bendera ya ushindi sasa inapepea. La yake Yesu sasa inapepea, ya bendera ya uzima sasa inapepea, bendera yake Yesu sasa inapepea. Oh, winner, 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 winner. Jesus, you are the winner, winner. Bato, bato, you want forever, winner. Winner, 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 winner. Jesus, you are the winner, winner. Bato, bato, you want forever, winner. Jesus, you are the mighty God. You are the mighty God. Jesus, you are the mighty God. You are the mighty God. Everybody bow before him. The mighty, everybody bow before him. Hey, sikuwa niibe, nilikuwa nawapatia kiojo venye tutafanya kesho na kuruka mwaka. Tukue hapa pamoja, mimi nitakuwa niwakiwekea mix, tutadance, tuibe ili tu celebrate kwa sababu Christmas ni yetu, na tuseme hallelujah, hosana. God bless you so much, ninawapenda sana. My name is Njau wa Qatar. Ukienda pale kwa YouTube yangu utasubscribe na Mungu atakubariki. Alafu hii video yote utaipata pale, kama kuna kitu umemiss utaipata, kama kuna kitu nataka kujua bado iko pale. Kwa hivyo tusijirudie sana, and God bless you so much. Tupatane kesho, and I love you so much guys. Tupendane na nyinyi wote mupendane. God bless you and I salute you so much. Mwah.